Leo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Hassan ametoa shilingi milioni 150 kuchangia ujenzi wa kanisa la KKKT la Betheli usharika wa Nshala Machame mkoani Kilimanjaro anakosali mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Akizungumza leo katika idara ya harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi huo, mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye husali katika kanisa hilo awapo nyumbani Machame amesema alishirikisha watu mbalimbali kuhusu kuchangia, ambapo miongoni mwao ni Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amechangia milioni 150 katika siku hii ya leo. Tunatambua ni mchango gani Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anaufanya. Tunatambua ni jinsi gani ambavyo anazidi kuwasapoti hasa Watanzania. Mchango huu aliotoa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni mchango mkubwa sana. Tunaona kwamba mama bado anazidi kusapoti sana Watanzania, bado anazidi kuwasapoti sana Watanzania wanapokuwa na shida na wanapokuwa na changamoto mbalimbali. Bado Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado amekuwa kipaumbele kuwasaidia Watanzania pale wanapokwama. Ndio mchango huu mkubwa ambao ameweza kutoa mwisho wa mwaka kabisa, ameweza kutoa mchango huu mkubwa kuweza kusaidia kanisa hilo ambalo tunaona mambo yote yaweze kukaa sawa, ambapo tunaona ameweza kuchangia mchango wa milioni 150. Mama Samia apewe nini? Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan apewe nini? Zawadi gani Watanzania inabidi wampe kwa upendo huu ambao anaufanya? Watanzania wampe nini kama shukrani? Cha kumpa tu kama shukrani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, cha kumpa kama shukrani ni kumchagua tena ili mwaka 2025 2030 apewe tena uongozi ili aendelee kulitumikia taifa la Tanzania, kwa sababu ni rais mwenye upendo, ni rais ambaye anatambua mchango wa wananchi wake, ni rais ambaye anatambua wananchi wanapitia shida gani na wanapitia changamoto gani. Yeye anapojua tu Watanzania wanapitia shida gani, basi yeye anakuwa tayari kuweza kuwasupport. Ndo kama hiki alichokifanya katika siku hii ya leo mkoani Kilimanjaro, kuchangia mchango huo katika ujenzi wa kanisa la KKKT Betheli usharika wa Nshala Machame mkoani Kilimanjaro. Mchango huu ambao ameutoa milioni 150 sio hela ndogo. Hii ni hela nyingi mno, ni pesa nyingi sana ambazo mheshimiwa yeye kama yeye peke yake ameweza kutoa mchango huu wa milioni 150 kuweza kusaidia ujenzi katika kanisa hilo la KKKT huko mkoani Kilimanjaro. Dkt. Samia Suluhu Hassan amezidi kuupiga mwingi na amezidi kufanya kazi kubwa sana kwa Watanzania. Watanzania walio wengi wanatambua mchango ambao anazidi kuutoa kwa Watanzania. Watanzania wote wanatambua ni jinsi gani Dkt. Samia Suluhu Hassan anawathamini Watanzania wake. Ndo kama hii kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya katika siku hii ya leo kuweza kufanikisha ujenzi unaweza kukamilika. Hizi ni kazi kubwa ambazo amekuwa akizifanya kila mara ili kuweza kuwasaidia Watanzania waweze kuepukana na shida, waweze kuepukana na matatizo ya hapa na pale, ili waweze kuishi katika usalama, ili waweze kuwa na maendeleo mazuri. Na ndio hiki ambacho ameweza kukifanya katika siku hii ya leo. Ameweza kuupiga mwingi, lakini pia anaenda kuufunga mwaka vizuri kwa kutoa mchango huo kabisa ili kuweza kufanikisha ujenzi wa kanisa hilo mkoani Kilimanjaro kwa pesa hiyo ambayo ameweza kuitoa katika siku hii ya leo, milioni 150 kuweza kufanikisha ujenzi huo ambao unafanyika katika kanisa hilo. Ni kazi kubwa ambayo ameifanya, ni shukrani kubwa ambazo Watanzania wanabidi wamshukuru kwelikweli. Watanzania wote inabidi wamshukuru sana Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hizi ambazo anazifanya, na shukrani zake, shukrani za kumpa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hakuna Mtanzania ambaye anaweza kumpa pesa wala anaweza kumpa chochote kile, lakini zawadi ya kumpa kama shukrani ni kumchagua tena mwaka mwingine, ni kumchagua tena ili mwaka 2025 2030 ili aweze kuongoza tena yeye katika cheo cha urais, kwa sababu ni rais ambaye anatambua umuhimu wa Watanzania katika taifa lake, ni rais ambaye anatambua umuhimu wa Watanzania, na ndio maana amekuwa akiwasaidia sana Watanzania ili waweze kuepukana na matatizo na waweze kufanikiwa. Ndo kazi hizi kubwa anazozifanya. Tunaona hata kwenye upande wa soka la mpira pia amechangia, amekuwa akitoa pesa.
Kila goli amekuwa akinunua mara milioni 5, mara milioni 10, amekuwa akinunua. Ushindi unaopatikana basi amekuwa akinunua. Yote hii ni kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tunaona kwamba ni jinsi gani anatambua umuhimu wa Watanzania wake, na ndio maana anazidi kuwasapoti na kuwasaidia kiukweli. Kiukweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi. Inabidi Watanzania basi waweze kurudisha shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na shukrani hizi ni zipi? Ni kumchagua tu, kumpa tena uongozi, kumpa tena, kumpigia kura msimu wa mwaka 2025 2030, kumchagua tu awe kiongozi tena wa aweze kuiongoza nchi ya Tanzania, Watanzania ili waendelee kuishi vizuri kwa amani na upendo kama wanavyoishi sasa hivi. Tunaona nchi imetulia, kuna amani kabisa imetawala Tanzania, na yote haya ni kazi ya nani? Ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Kiukweli ameupiga mwingi. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utakuwa bonge la mwamba. Shukrani, na hii ni Sam Media Online TV.